Bwana Yesu asifiwe. Wakili mwema ni yule anayeheshimu, anayetunza kwa maana ya mali na vitu mbalimbali, lakini hata kutunza siri za Mungu na siri za watu ambazo wamemwambia, wamemshirikisha kama mwakili mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekabidhiwa mali akadaiwa na mwenye mali akaitoa kwa mwenye mali. Mtu anayekabidhiwa maktaba akaingia akatoka akaiacha salama. Bwana asifiwe. Huyo ndiye wakili mwema anayeweza kupokea maelekezo na maadili akayaishi, akawa mfano mwema kwa watu wengine, mfano wa kuigwa. Huyo ni wakili mwema. Wakili wa mtu tunauona kwa kile alichokabidhiwa, kwa wazi na kwa siri. Akitunze kitunze, lakini pia ajue kwamba anatakiwa kutoa hesabu siku ya mwisho au siku hesabu yake itakapotakiwa. Kwamba mnadumu katika uwakili mwema wa kujua kusoma, kuandika mpaka kufikia mwisho wa ushindi. Ukishinda ni wakili mshindi, ukishindwa changamoto inakuwepo. Najiuliza wakati wote, uwakili wako ulikuwa wa binafsi au ulikuwa wa jumla au ulikuwa wa kushirikisha au ulikuwa wa kutunza hata hicho ulichokuja kutafuta kwenye eneo la taaluma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatunze sana katika eneo hili la uwakili, ili wazazi na walezi, kanisa tunaohusika na nini, taifa lione mnashinda katika habari ya mambo mliyopewa na kukabidhiwa. Lakini pia mtu anayenenda kwa hekima na busara, jambo la tatu na la mwisho, mtu huyu anayependa kuishi au anayekuwa na sifa ya kuishi na hekima na busara anakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Anakuwa mwaminifu kwa mengi na kwa machache, kwa kuonekana na kutoonekana, anakuwa mwaminifu. Hapo mtu mwenye hekima na busara amekamilika. Haya yanapikika katika chungu kimoja, ni mapacha wazuri: hekima, busara na uaminifu. Humo tutapata akili nzuri, roho safi, mwili safi na matokeo safi. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, busara, uaminifu inaleta matokeo mazuri. Hii combination lazima mtu imvushe. Bwana asifiwe. Lazima mtu fanye nini? Imvushe, aende ng'ambo ya pili, apige hatua, na kwa njia hiyo azidi kuelimika, azidi kuwa na busara na awe mfano mwema kwa watu wengine. Najua ziko sifa na mambo mengine mengi yanayoweza kufanya mtu aonekane kuwa na hekima na busara, lakini nimeyawaza na kuyafikiri haya machache, lakini ya msingi kwa maisha ya mwana mmoja UKWATA. Na bahati nzuri kwenye nembo ya UKWATA nimeona Zaburi ya 119 mstari wake unasemaje? Unasema, moyoni mwangu nimeyaweka maneno yako. Hamjui kauli mbiu ya chama? Kauli mbiu ya chama ni Zaburi ya 119. Mlio karibu mnaweza mkaniambia ni mstari wa ngapi? Kwamba moyoni mwangu nimeyaweka Maneno yako. Wanafuata wakatuimbia, nimeyaweka maneno yako moyoni mwangu, tazama mimi nimeyaweka maneno yako moyoni mwangu. Bwana asifiwe. Mwenye hekima, mwenye busara anakuwa mtumishi mwema, wakili mwema, lakini pia anakuwa mwaminifu, na kwa njia hiyo atakuwa ameyaweka maneno ya Mungu moyoni mwake, nayo hiyo njia aliyonayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana awabariki sana, muweze kuishi maisha haya ya utauwa ambayo tunaamini yanaweza na yamekuwa yakiweza kwa waliowatangulia, mmewaona wakiwa na mafanikio mema. Inawezekana hata tunaofundisha leo hapa tulikuwa na ninyi shuleni, tumehitimu, UKWATA ikatuheshimisha, ikatuadibisha, tukatokea kuwa walezi wenu. Bwana asifiwe. La mwisho, nilete ombi kwa wanaUKWATA, kwa viongozi wa mashule, kwa idara, kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa masista na makundi yale yote ambayo nimeanza nayo kwa shukrani. Nilete ombi maalum kuhusiana na masomo ya dini ya neno la Mungu katika shule zetu, kama ambavyo tumeambiwa. Mimi nasema tumeambiwa, lakini nyinyi mnaohusika mtakuwa mnajua ndivyo ilivyo, kwamba masomo ya Biblia kwa maana ya Bible knowledge na mengine yameingizwa katika ujumla wa matokeo ya mitihani katika shule zetu. Sasa ukiona wanachama 600 watakaokaa mwaka huu kufanya mitihani labda ni 50 au ni 100, 99 wako wapi? Tungetamani vyama hivi, michepuo hii iende zaidi, ijikite kwenye kufanya mitihani ya kitaifa. Bwana asifiwe. Tusichezee huduma hii ya kiroho pale ambapo sera na maongozi yameweka mashindano, kama mtakavyoshindana hapa. Kuna mashindano hapa? Si hapo? Sasa mkishindana mkashinda hapa mkaondoka na makombe, hata kwenye kuhitimu muondoke na mkombe ya Bible knowledge, sijui divinity, sijui vitu gani. Msiishie kuondoka na makombe ya Easter Conference tu, mwenende pia na ya kimataifa. Bwana asifiwe. Ndio maana nimeweka wito kuanzia kwa wanachama. Tunaweza sisi tukapambana tukasema sisi hiyo somo hapana, hatulitaki, lakini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na usimwache elimu aende zake. Ndio wakati huu wa kumkamata, wa kumshika, ili uvuke na yeye avuke. Bwana asifiwe. Nimeomba kusema ili tunavyoendelea, walimu tupo, walengwa wapo, vipindi vipo na mazingira rafiki yapo. Bwana asifiwe. Basi Mungu wa baraka aendelee kutubariki tunapoanza kusanyiko hili, na maneno haya pamoja na mengine yatakayowasilishwa na wawezeshaji wenzangu yakapate nafasi na kibali machoni pa Mungu kwa baraka kwenu, kwa kanisa, taifa na Dunia kwa ujumla. Hili ndilo neno la